Ikiwa leo ni Novemba 1 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametuleta tena kwa mwezi huu wa Novemba. Ikiwa ni mapenzi yake, basi atuongoze vema hadi tutakapofikia miisho ya mwezi huu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako na rehema zako katika maisha yetu. Tunapoenda kujifunza somo hili, Roho wako Mtakatifu akatufundishe kuyashika haya tujifunzayo, na neema yako idumu kuwa pamoja nasi hata miisho ya somo hili, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema mkuu wa walimu. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ile ya 4 na aya 15. Neno la Mungu linasema, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena. Yohana Mtakatifu sura ya 7 na ile aya 46. Hili lingekuwa la kweli kuhusiana na Kristo ikiwa angekuwa amefundisha katika eneo la kimwili na kiakili tu, au katika masuala ya nadharia na habari zisizo na uhakika peke yake. Angeweza kufungua siri ambazo zingehitaji karne nyingi kutoa jasho na kujifunza ili kupenya. Angeweza kutoa mapendekezo katika nyanja za kisayansi ambazo hadi mwisho wa wakati yangeweza kuwa chakula cha akili na kichocheo kwa ajili ya ugunduzi. Lakini hakufanya hivyo. Hakusema chochote kuridhisha udadisi au kuchochea tamaa ya kichoyo. Hakujishughulisha na nadharia za kufikirika, bali alijishughulisha na kile ambacho ni cha lazima katika makuzi ya tabia, kile ambacho kinakuza uwezo wa mwanadamu wa kumjua Mungu na kumwongezea nguvu ya kutenda mema. Aliongelea zile kweli ambazo zinahusiana na mwenendo wa maisha na zinazounganisha wanadamu na umilele. Badala ya kuelekeza watu katika kujifunza nadharia za kibinadamu kumhusu Mungu au kazi zake, aliwafundisha kumtazama yeye kama anavyodhihirishwa kwenye matendo yake, neno lake na majaliwa yake. Alivuta akili zao zikawa katika mgusano na akili yake yeye asiye na ukomo. Hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu aliyekuwa na nguvu kama ya kwake ya kuamsha fikra, kuwasha shauku na kuamsha kila uwezo wa mwili, akili na roho. Mafundisho ya Kristo kama ilivyokuwa kwa wafuasi wake yaliukumbatia ulimwengu. Kamwe haiwezekani kuwepo mazingira ya maisha, janga katika uzoefu wa mwanadamu ambalo lilikuwa halitarajiwi katika mafundisho yake na ambalo kwa ajili yake kanuni zake hazikuwa na fundisho. Mfalme wa walimu, maneno yake yatakuwa mwongozo kwa watendakazi pamoja nao hadi mwisho wa wakati. Kwake yeye wakati wa sasa na wakati wa baadaye, karibu na mbali, yote vilikuwa kitu kimoja. Mbele ya macho yake aliyaona mahitaji yote ya wanadamu wote. Mbele ya macho ya akili yake kulitambua kila onesho la juhudi na mafanikio ya wanadamu, ya majaribu na migogoro, ya mashaka na hatari. Mioyo yote, nyumba zote, shangwe na furaha zote na matarajio vilijulikana kwake. Hakusema sio tu kwa ajili ya, lakini pia kwa wanadamu wote. Kwa mtoto mdogo katika furaha ya asubuhi ya maisha, kwa moyo wenye shauku usiotulia wa vijana, kwa wanaume na wanawake katika wakati wa nguvu ya miaka yao, kwa wazee katika udhaifu na uchovu wao. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anaweka swali hili akiuliza, Yesu ni mwalimu wa ajabu. Je, angesema mimi ni mwanafunzi wa jinsi gani? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya somo hili la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Somo la leo lilisema mkuu wa walimu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.